Jana imepigwa dramatical show. Watu wengi wanaamini kwamba ile ni sinema. Yaani jana ilikuwa inachezwa mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hilo ndio mechi ya hatua nusu fainali ambayo ndani yake ina testi za fainali.
Wewe.
Yaani imagine mtu anapiga comeback afu anakuwa wa kwanza pia kurudi nyumbani. Yaani Inter Milan kaanza kaongoza chuma 2-0 mbele ya FC Barcelona. Barcelona akaja akapiga comeback, akarudisha zile chuma mbili, akapiga na chuma ya tatu. Muda ambao watu wanaamini sasa kwamba hapa shughuli imeisha kwenye 90 plus, wanyama wapo wanarudi kazini 3-3.
Wewe
Ngoma inaenda dakika 120.
Ndio
Dakika 120 Barcelona anazikwa Mazima, akala chuma ya 4.
mazima. Yule mdogo wangu mwa Argentina yule wa Inter yule vipi?
Na yule ndo yawezekana ulikuwa ni mtego wa Inzaghi kwa sababu ilikuwa inaelezwa kwamba Lautaro Martinez atakosekana. Lakini huku na huku Mwaneto akaanza. Chuma ya kwanza akasko yeye, chuma ya pili ya Inter Milan yeye ndiye ambaye alisababisha mkwaju wa penalti. Ni game ambayo ukianza kuizungumza kila kitu kilikuwa ni superb, lakini Barcelona wana shida kwenye eneo lao la safu ya ulinzi.
Okay.
Hiyo ndio shida kubwa ambayo imewaangusha, lakini kuna watu wanaamini kwamba wanaume siku zote huwa wanatamba mbele ya wavulana.
Iko wazi.
Na watu wengi wanaamini kwamba Barcelona wavulana wengi.
Ndio.
Lakini pia lawama nyingi zinaenda kwa Araujo ambaye kuna kamba kama mbili, yeye ndiye ambaye alisababisha, lakini pia pongezi nyingi kwa golikipa wa Inter Milan. Fanya bonge moja la kazi siku ya jana, kwa sababu kwa namna unajua kuna mtu akawa anasema kwamba muda ambao Inter Milan anaongoza kamba mbili, angekuwa Jose Mourinho zisingerudi zile kamba mbili.
Yeah.
Mzee, wale ni Barcelona. Yaani wale pale ni FC Barcelona, kuwazuia wasikufunge ni kazi ngumu. Ndio maana hata mashabiki wengi wa Arsenal walikuwa wanaamini kwamba fainali, kama wanaenda fainali ni nyepesi sana kucheza na Barcelona si na Inter Milan.
Oh.
Kwa hiyo Inter Milan anaenda fainali, anatangulia pale Allianz Arena.
Bad news ni kwamba kabla hujatazamia ya leo, kama Arsenal the Gunners alikuwa anaona yeye kama ataenda fainali itakuwa ni ngumu sana akikutana na Inter na si Barcelona. Sasa mimi nimwambie ndiye anaenda kukutana naye leo.
Leo hii katika mwendelezo wa siku ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwenye jiji la Maraha Paris.
Yes.
Pale pana kazi na kazi yenyewe ni ya Luis Enrique kwenye 4-3-3 mbele ya mtaalamu Mikel Arteta kwenye 4-3-3, na wote game zao za mwisho za ligi walipoteza 2-1 2-1. Utofauti ni kwamba PSG alipumzisha sana wachezaji. Arsenal akawa anapiga hesabu yawezekana Dembele akakosekana leo hii. Luis Enrique anakuambia Dembele yupo kamili gado atakuwepo.
Yeah.
Lakini kwa upande wa klabu ya Arsenal, Zegana, Riccardo Calafiori na Julian Timbo walikuwa wanakosekana, wanarejea. Lakini pia leo hii maana tunategemea kuiona Arsenal ambayo itakuwa inacheza kwenye ile system ambayo tumeizoea kwa sababu Thomas Partey yupo. Game iliyopita hakuwepo. Kukosekana kwa Partey maana yake game ilibadilika kwenye fomu ya uchezaji. Asa leo hii mchezaji moja moja PSG no doubt wao ndo favorite mbele ya Arsenal the Gunners. Watu wengi wanasubiri kuona Mikel Arteta anakuja na approach ya namna gani.
Yeah.
Hii itakuwa ni saa 4 usiku. Tutoe hata gundu kidogo kama shabiki wa Arsenal.
Ile finali tunaenda.
Uhakika. Na uhakika na uhakika na uhakika.
Finali tunacheza na Inter.
KMC game yake na mnyama inabaki jijini Dar es Salaam na si Ali Hassan Mwinyi kama ambavyo ilikuwa imewekwa bayana. Game yake tarehe 11. Ameomba kwa bodi ya ligi kwamba chuma ibaki jijini Dar es Salaam.
Kwani nani alimpeleka nani Mwanza?
Aliyempeleka Tabora.
Tabora.
Alikuwa yeye mwenyewe KMC.
Kwa nini nani amemrudisha?
Aliomba kurudi ni yeye mwenyewe tena. Si ndio?
Hii ligi yetu.
Ameomba mwenyewe. Ila Ken Gold atampeleka mnyama Songea.
Hii ligi.
Yaani kwenye ligi si unaruhusiwa michezo mitatu kuicheza nje ya uwanja wako.
Ndio.
Kwa hiyo Ken Gold ameona ameshashuka daraja. Basi apate hata pesa za kuanzia daraja la kwanza.
Mnyama atapita hapa.
Mnyama atapita. Ila kule
Atapita.
Au na mwewe.
kuna mwewe. Kule mwewe upo. Ataenda Songea.
Mzangu tunaenda.
Na si wote watatumia mwewe, kuna wengine watatumia ubasi na mabasi ya kawaida na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama kina Mukwala watatumia mabasi, nitaonana na Mukwala rafiki yangu.
Unaenda kumwona Mkwala Songea.
Rafiki yangu.